FA hapa nyumbani. Yanga imevuliwa taji la pili la msimu huu baada ya kutupwa nje ya michuano ya kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF inayojulikana kama Azam Sports Federation Cup kufuatia kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa Mbao FC katika mchezo wa nusu fainali jioni ya leo uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ambapo mapema mwanzoni mwa msimu Yanga ilivuliwa taji la ngao ya jamii baada ya kufungwa na Azam FC kwa mapenalti 4-1 kufuatia sare ya 1-1 katika mchezo wa kuashiria kufunguzwa msimu mpya wa Agosti 17 mwaka huu. Na sasa Yanga ina jukumu kubwa la kutetea taji lake moja linalobaki kubwa zaidi la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambako watakwabana koo na wapinzani wao wa jadi Simba. Katika mchezo wa leo Yanga walianza kwa kushambulia dakika za mwanzo hivi, lakini mambo yalibadilika katika dakika ya 20 baada ya Mbao kuzinduka na kufanya mashambulizi ya hapa na pale na hatimaye kufanikiwa kupata bao waliojifunga dakika ya 27 baada
Wakiongea katika hafla ya kukabidhiwa vifaa vya michezo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kalambo.
Dante kuunganishia nyavuni mwake krosi ya Pius Buswita katika harakati za kuokoa. Mbao walibadilisha mfumo wa uchezaji baada ya bao hilo na kuanza kucheza kandanda la kuvutia kujihami, jambo ambalo liliwatibua Yanga. Kipindi cha pili Mbao walifanikiwa kuendelea kuwabana Yanga na kujilinda vyema na hatimaye kubandika historia ya kuwa timu ya kwanza na ya nje ya Dar es Salaam kwa ujumla kufika fainali ya kombe la TFF. Mbao watakutana na Simba katika fainali ya michuano hiyo baadaye mwezi huu uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ili kuwatoa washindi wa pili wa msimu uliopita Azam FC kwa bao 1-0 jana, bao pekee la Mohamed Ibrahimu Mo.